Kufanya kilimo na miradi ya kibiashara kwa lengo la kuimarisha uchumi wa wakazi wa kaunti hiyo. Kulingana na waziri wa biashara na vyama vya ushirika katika kaunti hiyo, Oleka Chwana Omuse, serikali ya kaunti hiyo inanuia kutumia ubora wa rutuba ya ardhi yake ili kuwekeza katika kilimo kwa kufadhili vyama vya ushirika, mbali na kuwawezesha wenyeji kupanda mimea inayofanya vyema eneo hilo kama pamba, njugu na simsim. Hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wakiitaja serikali kuwawezesha kuongeza dhamana kwa mavuno yao mbali na kuwapa mbegu.
Nambale. Asante.
Naomba kwamba tuweze kupewa mbegu kwa wakati unaofaa ili tuweze kukuza pamba na pia matoleo ya pamba yaweze kuwa mengi.
Saa hizi tunapeleka kahawa yetu mpaka Thika kufanya milling, alafu kutoka huko ndo tunauza. Lakini sasa tukiwezeshwa na department na county, tutaweza kufanya value addition hapa hapa Busia, na mzungu yeyote ambaye anataka kahawa yetu atakuja kununua hapa.
Sasa tunaomba ya kwamba ukulima wa pamba endelee, kwa sababu kitu ambacho tuna lack zaidi ni mbegu. Mbegu ambayo tumeletewa wakati wa sasa kwa kupanda sasa ambayo inaanza mwezi wa 6, tumeletewa tu mbegu kutoka Thika ambayo tumeletewa ni 510 kilograms. Na tunaomba ya kwamba county government na national government waingie ndani wasaidie kutupata hiyo mbegu so that wakulima wapande pamba kwa wingi, hiyo mashine ishage pamba kwa wingi.
Kwa sasa kaunti yetu ya Busia ni mojawapo ya kaunti 15 ambazo zimekuwa registered for the industrial county aggregated industrial park. We are targeting 1,000 farmers in every ward. Talking of 35 wards, we expect over 35,000 farmers.
Wafugaji kutoka kaskazini mwa nchi kumekuwa wakikadiria hasara kutokana na